Naitwa Dr. Yusta Mtogo, daktari bingwa wa macho kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Katika kukutana na watu kila siku, macho yanaonyesha muonekano wetu, na watu wengi mara nyingi lazima wataona kama kuna kitu chochote kwenye macho. Na kwa sababu hiyo, wanawake wengi na hasa wenye umri mdogo wanapenda kuwa na muonekano mzuri kwa vipodozi na vitu vingine mbalimbali, hasa kuweka usoni kuboresha muonekano. Na miongoni mwa vitu hivyo ni matumizi ya kope bandia. Kope bandia hizi zinatengenezwa viwandani na zinatumia kubandikwa kwenye macho ili kuongeza mvuto na muonekano mzuri wa macho. Lakini pamoja na matumizi haya ya kope bandia, kuna changamoto na madhara mbalimbali yanayotokana na matumizi ya kope bandia. Kwa ni muhimu kila anayetumia kope za bandia akajua kipi kinaweza kutokea na hasa madhara baada ya kutumia kope bandia. Kwanza, wanaoweka kope bandia, wale ambao ni wajuzi wa kuweka hizi kope bandia, kuna gundi huwa wanatumia. Kwa ile gundi wanatumia ili kope bandia ziweze kukaa kwenye macho vizuri. Sasa hii gundi mara nyingi huweza kuleta mzio kwenye macho. Mzio kwa lugha nyingine ya kitaalamu ni allergy. Maana yake mtu atapata allergy dhidi ya ile gundi. Macho yatakuwa mekundu, yatakuwa yanawasha, yatatoa machozi, wakati mwingine anaweza kuogopa mwanga au kusikia kama kuna michanga machoni. Hii ni mojawapo ya madhara ya matumizi ya kope bandia, na hasa zikitumika kwa muda mrefu. Madhara ya pili ya matumizi ya kope bandia ni maambukizi au infections kitaalam kwenye macho, kwa sababu kope bandia zinaweza zikawa nafasi ya kubeba vijidudu hasa bakteria ambavyo vikiingia ndani ya macho vinaweza kuleta maambukizi. Lakini katika maambukizi mgonjwa atapata, kama nilivyosema awali, wekundu wa macho, lakini hapa kutakuwa na matongotongo mengi au wakati mwingine machozi mengi pamoja na maumivu ya macho na macho yanakuwa yanaogopa mwanga. Kwa mgonjwa anaweza kupata mzio au allergy, anaweza kupata maambukizi kwenye macho. Lakini pia kope bandia zisipowekwa vizuri zinaweza kugeuka na kugeukia ndani ya macho, zikaleta mikwaruzo kwenye kioo cha jicho, na hii mikwaruzo ikiendelea inaleta vidonda. Kwa ni muhimu anayewekewa kope bandia awekewe na mtu ambaye ni mzoefu ili aziweke vizuri kupunguza uwezekano wa madhara kutokea. Lakini matumizi ya muda mrefu pia ya kope bandia yanapelekea kope za asili kudondoka, kung'oka na kuanguka. Kwa hiyo zikitumika kwa muda mrefu utakuta kope za asili zote zimeisha. Na kope pamoja na kuwa zinatupa muonekano, lakini kope zetu za asili zinatupa ulinzi pia wa macho, vijidudu visiingie, mavumbi pamoja na majasho. Kwa hiyo ikitokea kope za asili zikaanguka zote, pia inaleta changamoto kwenye macho. Pamoja na hayo yote, madhara mengine yanaweza kutokana na matumizi ya muda mrefu ya kope bandia ni ukavu wa macho. Kwa mtu yeyote anayetumia kope za bandia ni lazima akajua changamoto zinazoweza kutokea, na akipata chochote kati ya hivyo nilivyovitaja hapo juu, ni muhimu akafika kituo cha afya cha karibu au akafika kwenye madaktari bingwa wa macho, akaonwa, akahudumiwa na kujua namna ya kumsaidia. Katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili Mloganzila, kliniki ya macho ipo kila siku za kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 mchana.